Jambo ambalo mtu kalifanya akiwa hajui halina dhambi, hata kama yule mnyama alikuwa ndiyo huyo aliyechinjwa kwa jina la nani, sijui uzi wa sanda, sijui uzi mweupe, sijui uzi wa, mwanifahamu kusema hivi eh? Kachinjwa kwa jina hilo, lakini wewe maskini hukujua, na pengine kakuletea mtu ambaye kikawaida unamwamini wala humtilii masiwasi. Maana kama kuna mtu kakuletea ambao tayari una wasiwasi naye, hapo inabidi kwanza uchunguze, utafute uhakika. Lakini kuna watu hutakiwi kuchunguza, unatakiwa uchukue dhahiri zao. Tuko pamoja shekhe? Lakini ikiwa mtu kakuletea mfano kuku, au sio? Wamjua huyu jamaa aliyokuletea kuku ni huyo aliyokuwa na tabia kuchinjia uzi wa sanda na wengineo. Huyu kwanza hupaswi kuchukua tu, inabidi kwanza uchunguze kampata vipi na kachinjwa kwa utaratibu upi. Lakini kakuletea mtu ambaye we maskini huna wasiwasi naye, akakwambia Sheikh, sadaka hii wagawie watu, we huna dhambi, na waliokula madhali hawalijui hilo pia hawana dhambi. Dhambi zote atawabebea yeye aliyefanya jambo la haramu, akiwa alijua hili halifai, akaenda akalifanya, akaenda akawalisha watu kitu cha haramu. Kwao wao hawajui, kwao itakuwa si haramu. Wala haupaswi kumchunguza mtu kama huyu wakati si mtu ambaye una mashaka naye. Wallahu a'lam. Naam.
Maana ndio umeona aya iliyosema kama mwanamke akikulazimisha nipe talaka yangu au itanidhuru, watakiwa ili kumnusuru maisha yake umpe talaka yake.
Naam.
Sasa kama mimi nalijua hilo kwamba nampa talaka ili namjibu, lakini sasa wazee wake kule hawatalijua hilo.
Aha. Aha.
Kama nitataka kumrejea yule mwanamke, je, nitumie njia gani mpaka niweze kumpata?
Weye ndiye kumrejea, humrejei yule kwa sababu hajaachika. Ili umrejee ni kwamba wewe umemwacha, hujamwacha. Kwa hiyo pale hapana kumrejea, ni kumrejesha nyumbani.
Wazee hawajui.
Sasa je, nitatumia njia gani nimrejeshe nyumbani? We nenda kwa wazee, hawakukuelewa. Yuko mtetezi wa ndoa, kadhi. Tupo eh? Nenda kwa kadhi kalalamike, kadhi atawaita. Tupo eh? Kadhi atawaita wazee, atawasikiliza na we atakusikiliza. Akiona kwamba kuna ukweli wa lile, kadhi atatoa fatwa, atasema jamani, huyo ni mke wa mtu, watabakia na mke wa mtu. Lakini huwa hatuendi kwa kadhi kwa sababu wao makadhi hatuwakubali, au sio? Ndio shida tulionayo hii. Yaani sisi tuna shida. Ukiambiwa nenda kaka, sema hao kadhi wenyewe ndio hao, sio hao jamani. Hebu tuje tuwe zile chuki mbovu tuondoe. Wataalamu wanasema man la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, kisichopatikana chote haki ya chochote. Yaani sisi dhana zetu tunataka mtu akiye kwa kadhi, akiye kwa mufti, akichaguliwa kuanzia leo atangaze, kuanzia leo hukumu kwa kitabu. Jamani, mazingira ndio haya tulionayo eh? Yale ni mambo ambayo yanakuwa hayuko kwenye uwezo wake, na Allah akatuambia fattakullaha mastata'tum, mcheni Allah kwa mujibu wa nini? Uwezo wenu. Anachoweza yeye masuala ya ndoa ndio kaekewa sana sheria, katungiwa kwenye ndoa, atahukumu zile. Wewe wataka mpaka mwizi akiiba akakuhukumu yeye, akakukata mkono, akikukata mkono naye atashtakiwa. Sasa na yeye kama atashtakiwa, Qur'ani hiyo imemwambia wala tulku biaidikum ila tahaluka, au sio? Kwa nini ajiingize kwenye tahaluka? Kwa hiyo yeye atafanya kwa lile ambalo kuwa kapewa mamlaka nalo. Kwa hiyo mtetezi wa jambo hilo ni kadhi. Ukiona wazee umekwenda umewaelewesha hawakuelewa, umetumia nahwu, umetumia balagha, umetumia sarfa, mantiki, umetumia sifiki, hawakuelewi, basi tunaenda kwa kadhi. Kamwambie kadhi, nimekuja mheshimiwa kadhi bwana, nina moja mbili tatu, mke wangu mimi alifanya kitu kadha kadha kadha, nikalazimika mimi niitoe kwa kuepusha kitu kadha kadha. Lakini na wewe kweli, si pengine, maana kuna wengine bwana si kweli eh? Aitoa kisawasawa, alafu sasa anaona duhu le mzigo ndo nishaukosa hivyo, ndo unakwenda kwa mwingine hivyo. Sema mie pale hata sikutoa kweli, alinilazimisha, alinishikia kisu, wala hajashika hata kiwembe saa nyingine. Sasa na wewe ikiwa utakuwa unasema uongo, huo mzigo ni wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa ufupi, nenda kwa kadhi, Kadhi ukimuelewesha, kadhi ni mwanasheria anakuwa. Ukisikia mtu achaguliwa kadhi, achaguliwa mufti, ujue hao ni wana sheria. Kwa hiyo wanajua vizuri sheria kuliko ninavyozijua mimi na wewe mara 200 kama si zaidi. Kwa hiyo ukienda ukimuelewesha anakuelewa na atakwambia kwamba kwa hali hiyo mke wako hajaachika. Kwa hiyo kama hajaachika, ye ni serikali, ataandika barua tu kuwaita wale watapinga kwenda. Hivi waitwa na serikali ukakataa kwenda? Na ukikataa kwenda vipi? Serikali inakuja na bulldozer inakuja kukung'oa huko. Si ndio? Wana bulldozer lao, sio mnalijua? Si maafande. Tu mwafande mmoja tu akija, wewe ukiona ile nguo tu, mzee vipi? Ah, twende huku, si ndio? Parakacha unapelekwa. Ukifika unaambiwa ajieleze, ah, manake mwanangu, manake mwanangu mie alikuwa hashibishwi, sijui hapo chakula kwanza, hayo mengine. Lakini kwa ufupi shekhe, hiyo ndio utatuzi wake. Wallahu a'lam. Naam maalim.
Swala hilo katika kuchinja,
Na?
swala hilo katika kuchinja,
Naam, naam.
tumeambiwa tuchinja kwa jina la Allah, na kauli la hapa kama tuchinjie masanamu haifai. Sasa mtu mwenye kuchinja kapiga bismillah, lakini ana maudhui mengine ambayo kwamba yani akijulikana kabisa, lakini akapiga bismillahir rahmanir rahim, na aliyechinja ikawa ni kitu cha Muislamu, lakini asipige bismillah, hukumu yake hapa
Naona umenichanganya kidogo. Haya. Kuna mmoja kachinja, kapiga bismillahi, lakini kachinja kwa lengo lake jingine.
kachinja kapiga bismillah.
Sawa eh?
Sasa kuna cha pili kitu cha Muislamu akachinja tu, lakini hakupiga bismillah wala hajasahau.
Ehe. Ndio hicho cha kuzungumza. Huyu ambaye kachinja wala hajachinjia sanamu. Huyu wa pili eh? Huyu wa pili hajachinjia sanamu wala nini, kachinja kawaida tu, lakini kasahau kusema nini? Bismillahi. Huyu mnyama huyu hajaharamika. Mtume anasema wewe unaitaka kula piga bismillah. Tuko pamoja? Kuna hadithi moja Mtume sallam aliulizwa akaambia, Rasulullah, sisi twaletewa nyama vichinjwa, waliochinja hatuwajui wamechinja vipi, na mara nyingi wengine wala si Waislamu, wengine wala si nini? Si Waislamu, ni katika ahlul kitabi. Vipi? Kwa tunavyojua sisi wao hawapigi bismillahi. Mtume akasema pigeni nyie bismillahi mnapokula, kwa sababu wale wana kitabu. Kama wana kitabu, ina maana lazima wanachinja kwa jina la Mwenyezi Mungu, ila tu kwa itikadi yao. Lakini kama ya kitabu anajua kwamba kuna Mungu, ila yeye hajui kusema bismillah, atasema kwa jina la Baba, au sio? Baba ndio huyo Allah mwenyewe. Kwa hiyo pigeni nyie. Tuko pamoja eh? Kwa yule ambaye kachinja si kwa kuchinjia chochote kile, kasahau kusema bismillahi, basi mnyama huyu hajaharamika, kwa sababu huyu hajachinjwa kwa jina la yoyote mwingine. Nafahamika? Hajachinjwa kwa jina la sanamu, huyu hajachinjwa kwa jina la yoyote, kachinjwa tu. Sasa wewe bismillahi unapokula anahalalika huyu mmoja. Sasa kuna huyu mwingine, yeye anachinja kwa bismillahi, lakini nia yake achinjia vitu vingine, sawa eh? Huyu pia hajaharamika kwa sababu kachinjwa kwa jina la nani? Kilichokatazwa hapa ni yule aliyechinjwa kwa jina ambalo si la Mwenyezi Mungu. Huyu kachinjwa kwa jina la nani? La Mwenyezi Mungu. Kesi inakuja, lakini kamchinjia shetani, au sio? Na kuuliza kwa mfano, kwani wewe ukiwa na mgeni, mnafahamika? Shekhe, leo napata wageni kila siku, wela kauzu nyumbani wewe. Leo wakamata kuku wachinja, wamchinjia nani? Mgeni eh? Lakini unapomchinjia mgeni kwa bismillahi Allah, si ndio? Sijui kama nifahamu. Umechinja kwa nini? Kwa bismillah, lakini nia yako wamchinjia mgeni wako, haharamiki yule bado. Pengine humchinjii mgeni, wajichinjia mwenyewe. Leo bwana, kitoweo nyumbani sina, si ndio?
Nia yako nachinja kwa ajili watoto leo wale kuku. Tunafahamiana? Kwa hiyo nia ya kuchinja ni nia ya kuwachinjia watoto. Wanapumzika kauzu leo. Lakini ile sababu ya kwamba namchinjia fulani si sababu ya kwamba useme bismil aulad. Tupo? Yani bismillah yako kwamba kwa jina la hawa watoto. Ni bismillahir rahmanir rahim. La ilaha illallah, Allahu akbar. Sijui kama nafahamika hapa kidogo jamani, tukae sawa vizuri eh? Maana kwanza hapa nilisita nikasema sijui nilijibu ili swali, sijui nisilijibu, lakini nisingelijibu kidogo ingekuwa si vyema. Hapa wengi hapa tunaporomoka hapa. Mimi huwa natumia msemo mmoja, sio kama nitakuwa niko sawa, Allahu alam. Sijui niseme sijui udikteta, sijui kitu gani. Tupo eh? Sijui kama nitakuwa niko, huwa tunatumia wengi tunatumia nini? Udikteta. Kivipi? Kwamba akija mgeni unaweza kumchinjia hiyo, lakini shetani vipi? Hamjanifahamu bado? Sheikh Jabiri huko? Sheikh Jabiri akiniambia bwana kesho nakuja ugeni kwako, yeye unaweza ukamchinjia, upige tu bismillah ukichinja. Lakini shetani akwambia bwana nataka kuku nichinjie, ukimchinjia hata bismillah shirki. Mwanifahamu? Tofauti ni nini? Ya kwamba Sheikh Jabiri akiniambia shekhe nakuja lakini nataka unichinjie kuku, na nikamchinjia, nikawa sikufanya nini? Shirki eh? Lakini shetani akiniambia mimi nataka unichinjie kuku, nikimchinjia taka kupiga bismillah nitakuwa nimefanya nini? Shirki. Sijui kama nafahamika. Tofauti nini? Tofauti ni kwamba huyu binadamu yule shetani, ndio tofauti. Tupo? Tofauti ni kwamba huyu binadamu ati yule shetani ndio tofauti, au tofauti ni nini? Na umeamrishwa na Jabiri, kasha Jabiri kanambia shekhe nataka nichinjie kuku, kaniamrisha hivyo hivyo. Tena anasema usioka nichinjia sasa, usioka, sitaki kauzu, usiniletee kauzu. Bado sijafahamika. Na hatufanyi hayo. Hata wewe wafanya, ukimpata ule unayemweza unamwambia bwana, sitaki samaki, nichinjie kuku. Tena kuku wenyewe sio yule wa taira, unatoa na masharti, yule simtaki. Si unajua kuku taira yule ambaye wazamuweka hapa ukamba nisubiri hapa na kwenda darajani, nimesahau mzigo wangu, kwenda ukachukua ukarudi ukamkuta pale pale. Yule taira yule. Yule kwa si taira ukimweka shehe yule nduki humkuti. Na unatoa amri nichinjie kuku, sitaki samaki. Tena huyo kuku wenyewe sitaki yule taira shehe, unichinjie kuku wa kienyeji, unasema wa Kiswahili. Tena na huo baba ukinipikia huo, mie sitaki pilau bwana, nataka wali mweupe. Ukipikiwa kafanya shirki. Mi hapa nataka nisitoe jawabu, nimeuliza. Wala msije mkasema jamani yule katoa fatwa. Hili sijalitoa fatwa. Fatwa utatoa wewe mwenyewe. Nimechinja kwa bismillah, lakini lengo langu namchinja Sheikh Jabir. Na nimechinja kwa bismillah, lakini namchinjia nani? Mnazi mweupe. Au vipi? Hii iwe shirki, hii isiwe nini? Shirki. Tofauti ni nini? Kwa sababu jamani, tofauti ya shirki na ile kwa si shirki ni kitu kidogo sana, tena hakionekani kwa macho. Ile ile shirki ndiyo ile ile haki. Mimi mara nyingi hupenda kutoa mfano wa wachawi wa Musa, wachawi wa Firauna laanatullahi na Musa alayhi salam. Walipokutana kwenye uwanja wakafanya debate, kesi maarufu kila mmoja aijua, na alikuwa haijui kishasikia sikia sana tu.
Firauna aliandaa wachawi wagogeni wanaojua uchawi waje wapambane na Musa. Wale walikuja na fimbo na kamba, wachawi wa Firauna. Walipokuja pale wakatupa fimbo zao chini, zikageuka nyoka, nyoka tele. Musa na yeye ilipofika zamu yake, naye alitupa fimbo vile vile, hakutupa kisu wala alitupa fimbo, naye akatupa nini? Fimbo. Fimbo za wale zimegeuka nyoka na yeye fimbo ya Musa nyoka vile vile. Lakini wale wakaitwa wachawi, kitendo chao kikaitwa cha kichawi. Musa si mchawi wala si shirki. Sio kama nifahamu. Wakati wale wantupa fimbo imegeuka nyoka, na Musa fimbo nyoka vile vile. Huyu ambiwa yeye si mwanga, wale wanga. Maana labda pengine huyu katupa fimbo, huyu angetupa kisu, tungesema kwa sababu fimbo ndio shirki, huyu katupa kisu ati. Lakini fimbo fimbo, nyoka nyoka, huyu katupa fimbo nyoka, huyu fimbo nyoka, wala huyu kwamba katupa fimbo ikageuka tandu. Lakini huyu hakuitwa mwanga, wale wanga. Nini? Maegemezi. Tofauti ni nini? Maegemezi. Wale wametupa biizzati firauna inna nahnu alghalibun. Ndio bismillah hiyo. Kwa jina na utukufu wa Firauna sisi leo tutashinda. Waliitwa wanga kwa sababu wamepiga bismillah kumtaja Firauna. Lakini Musa anatupa fimbo, anasema biizzati llah inni lamina alghalibin, kwa jina la Allah inshallah nitashinda. Anashinda. Kwa kumbe tofauti ni kwamba Musa kaegemeza tendo lake kwa kutaja jina la nani? La Allah. Kumbe uhalali unapatikana kwa lile jina la nani? La Allah. Uharamu kwa umeingia, wametanguliza biizzati Firauna. Tupo jamani? Hasa saa nyingine hili watu watashangaa, na naamini leo hapa kutakuja kuwa na zile comment nyingi sana. Mimi natoa kabisa, sina tabia ya kuangalia sasa comment wala kujibu comment, muda huo sina. Mimi nina muda wa kusonga mbele, watu watasoma nambari. Sina muda huo. Watukanao watukane, wengine hutukana sana, wengine waniita mbwa. Lakini mimi nawaombea dua inshallah. Mbwa ukasome, mimi bado nasoma jamani. Nataka niwatoe wasiwasi. Wengine hutoa comment humu, we bana ukasome we, mimi bado nasoma mpaka leo. Wala sijaacha kusoma na naendelea kusoma. Na nia yangu nitaendelea kusoma muda ambao nina uwezo wa kwenda darasani kusoma, nitaendelea kusoma. Sijaacha kusoma. Kwa hivyo kama labda watu wanaona mimi ndo najiona nishafika, sijafika, mimi nasoma. Tena mwanafunzi wa chekechea, hata sijafika hata mutawasita. Zitakuja hizo kasome, basi mimi naendelea kusoma. Lakini hivi nimesema ili nakupeni wenyewe, mtatoa fatwa wenyewe. Mimi nimekutizameni tu, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Tizama huku, tizama huku, tafuta njia, pita. Wa ilahuna wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam bi rahmatika ya arhamar rahim. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin.